Mtandio na mtandio 11,000.
Kuna wamama wengine ambao mtoto wake akipata ajira tu ama akipata kazi ama akishakuwa na hela tu, mama hataki kufanya kazi kabisa. Hata kama alikuwa anafanya kazi anaacha, anaanza kubweteka, ananyosha miguu. Mwisho wa siku mtu uumwe matende, mwisho wa siku mtu uumwe visukari, uanze kuumwa miguu kuwaka moto, sijui magonjwa ya moyo, kwa sababu hufanyi kazi. Lakini imagine mama Dangote, mama yake Diamond Platnumz, mtoto wake tajiri kabisa, bilionea huyu. Bilionea, anaposema bilionea sio kwamba ndo mtu na mabilioni, lakini Diamond hawezi kukosa, hawezi kuwa chini ya hela zake chini ya bilioni. Kwa huyu ni bilionea. Lakini mama wa watu, mama Dangote huyo anauza zake sio madira, sio vijora na nini, safi tu. Sio madera hapo anauza, anafanya biashara, habweteki. Yaani kama ndo angekuwa mtu wa kubweteka, huyu ndo angekuwa wa kubweteka sasa. Huyu ndo angekuwa wa kubweteka. Huyu ndo angekuwa anasubiri tu milioni milioni ziingie, milioni kumi kumi ziingie, milioni 20 anapewa. Tena na mtoto wake ndo mtoto kipenzi kabisa. Mnamfahamu Diamond hazikabi kwa mama yake. Lakini mama anafanya kazi. Sasa kuna mama wengine mtoto anapata kaajira tu, hata kupokea mshahara wa milioni 1 hataki kufanya kazi. Anataka atume tu hela. Simu zinaita tu, message za kutosha. Wakina mama, kuna kitu cha kujifunza kutoka kwa mama Dangote kwamba utajiri wa mwanao sio utajiri wako, ama pesa za mwanao sio za kwako. Regardless kwamba mtoto atakupa anavyojisikia, anakupa muda wote, hata ukiomba anakupa tu, ukilia shida anakupa muda wote, kwa sababu mtoto wa kiume tena kwa mama apindui. Lakini sasa fanya kazi kuepukana na magonjwa, kwa sababu unaepukana na shida zingine za magonjwa, kwa sababu magonjwa ni mengi.